Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Na zaidi ya yote leo TAG Online TV tupo katika ziara ya mhasibu wa idara ya maombi taifa. Tupo katika jimbo la Singida Kaskazini kwa Askofu Noel Lameck, na moja kwa moja tu ni kuambia mtazamaji wa TAG Online TV utakwenda kuona nini kinaendelea katika makambi haya hapa mkoani Singida, na moja kwa moja tu nikwambie nikupeleke katika eneo husika, na mimi kama mtangazaji wako wa TAG Online TV kwa utukufu wa Mungu nikwambie tu nisikucheleweshe, tunatakiwa tuingie moja kwa moja tukatazame makambi haya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Aidan Vivi wa TAG Online TV kanda ya kati Singida.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana moja na kwa pamoja tutatenda makuu. Pamoja na Bwana moja na kwa pamoja tutatenda makuu. Piga makofi makubwa. Haleluya.
Ndugu mwazina mkuu, kulingana na muda wetu, kauli mbiu ya miaka 13 ya moto wa uamsho ikiwa imezingatiwa, naomba niwasalimu nyote katika jina la Yesu. Ninayo furaha ya pekee siku ya leo kuweko hapa kwenye kituo hiki cha Iguguno. Mwangalizi mwenyeji wetu, nikupongeze sana baba. Wakati jana nafanya kuzungukia vituo vingine, mahudhurio yaliyoongoza kwenye jimbo letu ni kituo cha Iguguno, kituo namba 2. Bado mwangalizi ananithibitishia kwamba patakuwa na mafuriko. Sikiliza nikwambie siri moja, ndani ya makusanyiko ya watu wengi na Mungu hushusha nguvu zake kwa wingi sana. Hivyo basi, kwa namna hiyo naomba tuendelee kujipanga kutegemea kupokea mambo makubwa kutoka kwa Mungu wetu. Na kwa kuwa muda sio rafiki, nijitambulishe tu kwa sio nifahamu. Jina langu naitwa Mchungaji Daniel Elias Mzengi, niko TOG Getano Aspani ndo nachunga, lakini kwa neema ya Mungu nikanyoshewa kidole na Bwana kuwa mkurugenzi wa idara hii nzuri ya maombi katika jimbo. Kwa kutambua heshima hiyo, tunaye mwazina wa jimbo, baba mlezi wetu, kwa niaba ya askofu. Mungu awabariki sana. Tunaye watu wanyenyekevu, naomba tumpe makofi Yesu Masihi. Mwisho, yawezekana akisimama mkuu sitakuwa nalo la kusema. Nitoe wito kwenye maombi. Idara hii ya maombi ndio idara mama, ndiyo inayebeba idara zote za TAG, ndiyo inayebeba huduma zote na ndiyo yenye majibu ya wanadamu wote katika ulimwengu. Sasa nitoe wito kwa baba zetu wachungaji, tupende kuwahamasisha washirika wetu tuwe tunahudhuria kwa wingi, maana tukishamwomba Mungu yeye akishuka, nani atakayezuia mpango wa Mungu kutendeka? Kwa kuwa tunaye kiongozi wetu wa jimbo, nitumie protokoli hiyo nimlete amkaribishe mwazina wetu mkuu wa taifa. Toka tusimame. Piga makofi ya nguvu, piga makofi.
Ninamshukuru Mungu kibinafsi niko salama, na wewe nakuona uso wako unaniashiria kwamba uko mzima kabisa. Mbele yetu na mwazina wa idara yetu ya maombi ametufikia asubuhi hii ya leo kwa mzigo kabisa, kwa shauku kabisa, kwa kiu kabisa, anataka kuzungumza mawili matatu na wana Singida Kaskazini. Nisipoteze muda, nimlete moja kwa moja. Baba, karibu. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake kwa umoja.
Wa jimbo wa idara ya maombi, Mungu awabariki sana kwa kuratibu hili kambi la maombi. Lakini pia nimshukuru mwangalizi mwenyeji wetu wa kituo hiki cha hapa Iguguno, kama ambavyo amesema mkurugenzi wa idara ya maombi kwenye jimbo ya kuwa tuna vituo vinne, kwa hiki ni kati ya kituo ambacho tumekiweka. Mungu awabariki sana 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 mkurugenzi kwa kuratibu vizuri. Mungu akubariki sana, na ninaona uhai ndani ya kituo hiki. Jina la Yesu. Mnafanya vizuri na Mungu awabariki sana. Jina la Yesu libarikiwe. Naamini atakuwa kati ya majimbo ambayo ni mfano, yana uhai mkubwa kwenye idara ya hii ya maombi. Na kama idara ya maombi ikiwa hai, tuna uhakika kila eneo litakuwa hai. Kila eneo litakuwa hai. Haya, idara ya maombi au haiwezekani pakawa na waombaji alafu pakawa na mapoza kwenye maeneo mengine. Hapana. Huo uhai unaotokea kwenye idara ya maombi utaambukiza kwenye kila eneo la kanisa, kwenye wachungaji wote, kwa wazee wa kanisa wote, kwa washirika wote. Bwana asifiwe sana. Hivyo Mungu awabariki sana ambao umekuja kwenye ile kambi. Na sasa nikusisitize wewe uwe chachu ya kuhakikisha wale wengine ambao hawajafika wakati mwingine kwenye kambi kama hili wanakuja. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kabla ya kuendelea na mambo mengine, napenda kuwaletea salamu kutoka kwenye idara yetu ya maombi taifa ikiongozwa na mkurugenzi wetu Mchungaji Crispin Madembwe. Wamewasalimia sana na wanawapongeza wote kuhudhuria ile kambi, wanawapongeza viongozi wote. Mungu awabariki sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na pia wanawaombea na muendelee kuchochea sana maombi kwenye maisha yenu, lakini kama jimbo, kama section. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tunatambua uongozi wa jimbo kwa kazi yenu njema. Mungu awabariki sana. Tayari nimekutana na viongozi wa section pia, section ambao wako hapa, Mungu awabariki sana, na wale viongozi wengine wa section ambao bado wanakuja huko njiani, mtawapa hizo salamu, lakini tunatambua kazi yenu njema na utendaji wenu mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini naendelea kusisitiza na kuweka mkazo kwenye kila kanisa la mahali pamoja, maombi yazingatiwe sana. Maombi ndio uhai wa kanisa, maombi ndio uhai wa mchungaji, maombi ndio uhai wa mshirika. Hakikisha unatenga siku ya Ijumaa. Tena tumewekea vizuri kabisa, jioni ndio tunaenda kanisani, kuanzia saa 10 au saa 9 ndio tunaenda kanisani. Kwa weka utaratibu wako siku ya Ijumaa, funga pamoja na wenzako, tumtafute Mungu pamoja. Jina la Yesu libarikiwe. Usiwe wewe siku ya Ijumaa unaenda unalima mpaka jioni, unasahau kwamba tuna ibada ya kufunga. Hapana. Weka ratiba yako vizuri, wakati wa Mungu mpe Mungu. Lakini pia tunasisitiza mikesha. Kila kanisa la mahali pamoja, naomba mratibu kuwa na mkesha kanisani siku ya Ijumaa. Bwana asifiwe sana. Wekeni mikesha kutosha ya kanisa, mikesha ya idara, lakini pia mikesha mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maombi ya alfajiri, morning glory. Kila kanisa la mahali pamoja tunaomba muwe na maombi ya alfajiri kabla watu hawajaenda kulima, hawajaenda kwenye biashara, hawajaenda kwenye kazi zao wanaofanya kazi. Tuwe tumejizoesha kuweka utaratibu wa kupita kanisani, tunamwomba Mungu, alafu baada hapo tunaelekea kwenye maeneo yetu.